Mr. Food.
Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, raha ya kula chakula ujue chaliwaje. Kula wali biriani, kula zege chapati, kunywa supu samaki, wali nazi na ndizi. Ah, mwenzenu napenda kula. Ah, mwenzenu napenda kula. Nataka nile vizuri mie, nenepe mie mie, nipate afya nzuri, nile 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 nile. Ah, mwenzenu napenda kula. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie.
Mariani, Mariani, machache. Alo.
Halo. Mr. Food.
Nzuri.
Bana wewe, mimi nataka nijue jinsi ya kula chapati.
Ah, chapati. Ah, acha, haina shida. Kuchola chapati wewe usijali. Watu wengi mjini hawajui jinsi ya kula chapati. Wengi wanakula chapati kibichololo. Sasa leo nakufundisha uchie kae mbali na timu yako. Chawa. Haya. Bwana, hiyo timu imetoka huko Mtwara huko. Jamaa anachema, anapiga timu, anachema bwana, mimi nashindwa kula chapati vizuri. Acha katika mji huu wa Ramadhani nashindwa kufuturu vizuri na chapati, wenzangu wananiacha, mimi kanjangu na nyamba nyambua tu kama gazeti. Unakulaje hivyo? Eh? Kwanza kula ni uchitaarabu unajua. Sasa leo nataka niwafundishe jinsi gani ya kula chapati. Maana kila mtu ana ulaji wake, na ndio maana cha hivyo watu wengine wanakula kila mtu na chani yake. Maana kuna wengine wa kila chakula wana mtindo wa kufanya hivi. Mtu anakula mdomoni afu anafanya pa pa pa. Sasa huo ni uchafu. Huo ni uchafu. Yaani chakula cha mdomoni unakileta pale pale. Naombeni katilikeni, lakini naombeni ukweli. Huwezi ukala hivi alafu kufanya hivi. Au unakula na chako chani moja alafu kufanya hivi afu tena unajilamba. Unajilamba vipi wewe? Chakula kimeicha mpaka ujilambe. Jilambe mwisho wa safari. Vipi wewe? Sikuelewi. Sasa ngoni kwenye chenche cha jinsi gani ya kula chapati kiume. Jinsi gani ya kula chapati. Yaani nazungumzia hapa chapati cha kuchukuma. Yaani chapati kile cha kukanda. Watu wengine wanakotea chana, ndio maana ukuta chapati jingine unakuta mtu anakula chapati mpaka anasema, "He, huyu kweli mtoto wa kiume kwa anakula chapati hivi hivi." Kwa chapati chetu kwa hapo, chapati cha kuchukuma hichi hapa. Hiji hapa. Chapati cha kuchukuma. Chapati kama unavyojiona hivi. Chapati zinanyambuka. Yaani chapati zinakuwa kama kitabu. Kitabu kama kitabu. Unapata wapi unajani hivi? Pia inategemea na unga wako. Unga gani unatumia? Sio kila unga unaweza kutengenezea chapati. Unaweza kutumia unga tofauti, lakini chapati chako ikavutika kama nati, ukampiga mchoko kipepchi. Kuna unga wako unaweza kutumia, kwa mfano unga wa Ajam. Ni unga ambao mzuri, chapati unaona kama imenyambuka laini. Na ndio maana mimi chapati zangu sipende kula chapati ngumu ngumu. Sasa leo sasa nawafunza jinsi gani ya kukunja chapati. Maana unakula chapati na kukunja chapati. Chapati inavyokunjwa, cha kwanza umeona hivi chapati inavyokunjwa? Chapati inakunjwa pande hizi nne. Pindo ya kwanza inaenda hivi. Hii ndio chapati inavyokunjwa ya kwanza. Ya pili inakwenda hivi. Hii ni chapati. Mtoto wa kiume atakuwa ule hivi chapati. Ya tatu inakwenda hivi chapati. Hii ya nne inakwenda hivi. Mtoto wa kiume atakuwa ule chapati hivi.
Wewe kula chapati wewe umekuja nyambua nyambua kama mtoto wa nani, kama mtoto wa chekechea. Hii ndio chapati mtoto wa kiume anakula hivi. Na chakunja chapati hivi unaweza ukatoweja sehemu yoyote kwa mfano. Au hata bila kutoweja unaweza ukatia yote moja kwa moja. Umeona yote? Hamna chapati ya mwanaume kula mara nne. Chapati mara moja tu.
Halo.
Mwenyewe.
Karibu.
Odi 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 hapa.
Karibu, karibu, karibu.
Wapi hapa? Peponi wapi? Eh? Jocha hii jamani ndugu zangu.
Salama vipi?
Ah, nani? We mama baba.
Baba.
Ah, jamani bwana mimi ndugu yangu bwana. Mimi nimetoka mbali huko, nimetoka njia panda Kichele huko ndugu yangu Kigamboni, Vijiweni, ndugu yangu hali yangu ngumu kiukweli ndugu yangu. Ukimwona mwanaume mwenzako anakuja ama mtu mzima anakwambia jambo hili ujue hataki kujalilika au amejalilika, ujue bana limemfika rohoni. Mimi natecheka ndugu yangu. Mimi naumia ndugu yangu. Na maisha magumu hapo unavyoniona. Maisha yangu ni magumu sana unavyoniona. Ukiangalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, futari China, nyumbani pale nina mzigo mzito. Na maana mayatima leo watoto leo sita wangu, yaani naumia kweli kweli. Na mayatima kama 18,858 wako nyumbani pale. China ya futari wa kuwalisha mimi. Mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo babu, mimi ndo bibi, mimi ndo uncle, mimi ndo mjomba. Kachao micho auntie tu. Lakini nimehangaika kote, nahangaika mimi maisha magumu ndio. Natamani hata nilie. Kiti kikaa. Natecheka mimi. Hivi watu wanawasaidia watu Instagram, mbona siwaoni? Eh? Kweli? Baba mimi nimekuja bwana, naomba nisaidie. Naomba nisaidie kidogo, pesa yoyote kidogo tu. Nipate japo futari tu, japo kialage tu, yani japo kikunde tu. Nipate tu yani kitambi tu. Nipate watoto wakale nyumbani. Eh? Hebu nisaidie ndugu yangu, hebu kuwa na moyo, hebu kuwa na roho. Mungu atakusaidia. Unaponisaidia mimi, umesaidia tu hamsini 18 huko nyuma. Hebu nisaidie ndugu yangu.
Sasa subiri kwanza.
Nichubiri kwanza? Ah, chimu hiyo. Subiri kwanza chui iko bije. Ah. Watu wanachidai ndio watu Instagram chuo watu watoka wapi? Kwanza hapa wapi hapa? Mbona kama si afawali? Mbona kama ubwabwa humu ndani?
Sasa
Mtu. Mbona kuna mtu anakula huyu? Hivi kule mmoja wa majani wote mtu anakula kweli jamani? Mji wote huu? Ah, yani ningemuona huyu mtu ningemchema. Kama kweli huyu mtu anakula ningemchema. Yeye anachika vijiko. Hata umekulia naje kweli wali. Eh, baba.
hapo na 2000 hapo nikupe 5000.
Na
2000 nikupe 5000.
2000 unipe 5000. Yaani maana yake yani mimi 2000 mimi 2000 kweli mimi ningekuwa na hiyo hela kweli mimi ningekuja kuomba hela hapa kweli? Eti mimi ningejalilika kwa ajili ya hiyo 2000 3000 ningekuwa nayo mimi singeenda kununua hata tenda watoto wangekula, wangepata chuna. Eh? Mimi sina hiyo hela baba, hebu nisaidie ndugu yangu, mbona kama nikejeli?
Kwa blaza. Na 2000 umsaidie hapo.
Nani?
Ngoja kijana wangu.
Nani tena?
Huyo hapo karibu yako.
Nafanyaje?
Anakupa 2000.
Aba 2000. Iko wapi?
2000 hapa.
Eh?
Hii hapa.
Iko wapi?
Hii hapa blaza.
Iko mochi hiyo ni. Eh?
Huyo hapo chini hapo.
Hii hapa.
Iko wapi mochi hiyo ni?
Hii hapa hii.
Eh? Mpaka imechika shilingi 200,000 hapa. Mara 200,000 imechika hii. Mbona kacha 2000 mwanga 200,000 mwanga chache. Kama sioni wewe sikuelewi wewe.
Asa baada uchukue hela unachukua chakula.
Eh, kumbe nimechukua chakula. Jamani bwana, mimi sikujua bwana. Bwana jamani bwana, lakini wewe ndio umekosea. Kwani uchingenichikicha mkononi 2000 mpaka mimi nianza kuhangaika mpaka nachika mahela ya watu, kumbe nimechika mabwabwa bwana. Eh, jamani sana ndugu yangu bwana. Eh, bwana kwanza rudishe.
Asa unaisha unaweka wapi?
Eh?
Unapeleka wapi?
Kwa mimi naenda wapi wakati mimi nimefunga jamani eh?
Oa brother, naomba uchukue 2000 hapo. Unachukua chakula cha mteja unakishikashika vipi wewe?
Mimi sikujua kama chakula, afu mimi nimefunga cha mimi tonge naenda wapi? Ubwabwa mimi natoka na wapi? Kwa kweli mniambie kwa mfano.
Sasa ungesubiri akupe, mimi nishamwambia akupe, ungesubiri akupe.
Kwa hiyo nikafanya nikautupe. Njambi. Acha mimi nitajua nafanyaje kwa sababu jioni inakaribia. Ngoja ni uhifadhi, naweza nikauchitili. Chakula jioni sio mbaya.
Watu wengine bwana.
Mimi watu kama hao ndio maana mimi siwasikilizaji kabisa.
Da.
Ah. Asa ndio mambo gani? Naomba chakula kingine.
Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, Mr. Foodie. Ah, raha ya kula chakula ujue chaliwaje. Kula wali biriani, kula zege chapati, kunywa supu samaki, wali nazi